Zekaria sura ya 8 mstari wa 16. Haya ndiyo mtakayoyatenda, kila mtu na aseme kweli na jirani yake. Hukumuni kweli na hukumu ya amani malangoni mwenu. Nabii Zekaria akaagizwa na Mungu aambie taifa langu ya kwamba kila mmoja aseme kweli na jirani yake, anene kweli na jirani yake. Na pia hukumuni, kama mna hukumu, mhukumu kwa kweli. Kuna watu kweli haimo ndani yao. Kwa hiyo kama haimo ndani yao hawana uwezo wa kusema kweli hata siku moja. Kwa hiyo katika kuhitimisha somo hilo, lazima mwambie Baba, nisaidie nitembee katika kweli, ili ninaposema na watu wa karibu, ninaposema na watu wangu, ninaposema na ndugu zangu, basi niseme yaliyo ya kweli, ninene kweli pamoja nao, nishirikishane kweli pamoja nao. Umsi Baba, ninaomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya 4 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema hivi: basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Viungo haviwezi danganyana. Ngozi haiwezi kudanganya, haiwezi kumdanganya nani? Haiwezi kumdanganya mkono. Haiwezi. Utajikuta kwamba kuna sehemu fulani panawasha, pana sehemu fulani panawasha, mkono utaenda katika hiyo sehemu, utaanza kukuna. Kwa sababu gani? Mawasiliano, wanaambiana ukweli. Mguu kama umeumia hauwezi kudanganya kwamba sijaumia, wakati ni mwili huu, ni mwili mmoja. Na ndivyo ilivyo kwetu sisi watu ambao tunamjua Yesu, sisi ni mwili mmoja. Tunapaswa tusitembee, tusidanganyane. Lakini leo kwa nini watu tunadanganyana? Kweli haipo ndani yetu. Kweli haichangamani na uongo. Kweli haichangamani na nini? Na uongo. Kweli ni kweli na uongo ni uongo. Sasa neno la Mungu linataka tuvue uongo, tukaseme kweli na jirani zetu, tuseme kweli na ndugu zetu, tuseme kweli na watu wanaotuzunguka, tusemezane sisi kwa sisi katika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumalizie na Matendo ya Mitume sura ya 9:26 mpaka 31. Neno la Mungu linasema, na Sauli alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomwona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu, akiingia na kutoka, akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kujiana na Wayahudi wa Kiyunani. Nao wakajaribu kumuua, lakini ndugu walipopata habari wakamchukua mpaka Kaisaria, wakampeleka aende Tarso. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa, likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Nini tunahitimisha hapa sasa? Biblia inasema kwamba alijaribu kwenda kuungana na watu wenzake, wanafunzi wenzake, lakini walimwogopa. Walimwogopa kabisa, walimwogopa kabisa. Wakasema hapana, hawasadiki ya kwamba huyu kweli ni mwanafunzi. Tunakuja kuona Paulo ambaye alikuwa Sauli hapo mwanzo kabla hajabadilishwa jina. Kweli ilipokuwa ndani yake ndiyo alianza kuwakilisha kile alichokibeba. Sauli alipoijua kweli, mwanzoni alikuwa hajaijua kweli, na ndiyo maana alikuwa anafanya kisicho kweli. Alikuwa anaua watumishi wa Mungu, anaua mitume, anaua wanafunzi wa Yesu. Akisikia tu kuna mtu mmoja anamshabikia Yesu, anamtangaza Yesu, yeye ni kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni kuua, ni kuchinja chinja. Lakini sasa hiyo ilikuwa ni uongo, ilikuwa sio kweli ambayo iko ndani yao. Lakini kweli alipokuja kuipata ya kwamba Sauli, Sauli, wewe ni mtu fulani, Alianza kuwakilisha kile ambacho kiko ndani yake. Alianza kuwakilisha kile ambacho kiko wapi? Kiko ndani yake. Ndicho alianza kukiwakilisha. Alihubiri Injili kwa ushujaa, neno la Mungu linasema. Kilichotokea ni nini? Barnaba alitokea. Japokuwa wanafunzi wa Yesu walimkataa na kumwogopa, lakini mtu aliyebeba kweli ya Mungu, Mungu hawezi kufanyaje? Hawezi kumwacha. Barnaba akainuliwa kwa ajili ya Sauli ambaye ndio mtume Paulo. Akainuliwa akaanza kueleza kwamba huyu mtu tayari ishabadilika, kweli iko ndani yake, msiogope. Ametangaza habari za Yesu huko na huko, amesema habari za Yesu huko na huko, msiwe na wasiwasi naye, msiwe na mashaka naye kabisa. Huyu ni mtu sahihi sasa hivi, ni mtu ambaye ameishika kweli ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akanifundisha kitu. Ukitembea katika kweli, hata kama watu watakukataa, Bwana atakuinulia watu watakutetea kwa jina la Yesu. Bwana atakuinulia watu, atakuinulia watetezi katika maisha yako, atakuinulia kina Barnaba katika maisha yako. Haijalishi watu watasema wewe hapana, wewe sio sehemu yetu, lakini kama kweli iko ndani yako, Mungu atatuma mataifa, atatuma watu wasiojulikana, watakuja, watakutetea, watasema wewe ni wa Mungu, watasema wewe ni wa Kristo, watasema wewe unafaa kukaa sehemu hiyo, pamoja na kuwa walikukataa, walikuona ya kwamba hufai, walikuona ya kwamba haueleweki, lakini nataka nikwambie ya kwamba ukiwa umebeba kweli ya Mungu, kila Barnaba kokote walipo lazima watakuja, watakutetea kwa watu wengine, watakutetea kwa watu wengine, watasema wewe ni mtu sahihi, watasema wewe ni mtu mzuri, watasema wewe ni mtu sahihi, watasema wewe ni mtu wa kuheshimiwa, kwa sababu kweli iko ndani yako, kwa sababu kweli ya Mungu iko ndani yako. Unachotakiwa mtu wa Mungu kukifanya ni kuishika kweli na kutembea katika hiyo kweli. Huyu Mungu wetu ni mwaminifu sana, hawezi kukuacha popote ulipo, hawezi kukuacha unakoenda, hawezi kukuacha kwenye biashara yako, hawezi kukuacha kwenye kazi yako, hawezi kukuacha kwenye biashara yako, hawezi kukuacha kwenye ndoa yako, hawezi kukuacha kwa watoto wako. Lazima Bwana atakusaidia, lazima Bwana atakuinulia watetezi, atasimama na wewe, atasema huyu ni mwanangu mpendwa ambaye napendezwa naye, ambaye ananicha mimi, ananitumikia kwa unyofu na kwa kweli. Bwana wa Mungu, sikiliza, Bwana yuko tayari kutembea na wewe. Daudi anasema kwamba Mungu anapendezwa na watu wanaotembea katika mioyo ya unyofu, wanaotembea katika moyo wa kweli. Mungu ndio anaopendezwa nao. Yawezekana shetani umempa nafasi katika maisha yako kwa sababu kweli haukusimama nayo, kwa sababu hakusimama katika kweli. Yawezekana unateseka leo, yawezekana unahangaika leo, unafanya hiki hakiendi, unafanya jambo li haliendi, ni kwa sababu haukushika kweli ya Mungu. Ninakutangazia ya kwamba popote ulipo, uwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, ya kwamba ukishika kweli ya Bwana, Bwana atakusaidia, Bwana atakuinulia watu, Bwana ataagiza mataifa kwa ajili yako, watakutetea kila uendako, watasimama na wewe kila mahali, watakuwa pamoja na wewe kila mahali, kwa sababu Bwana anapendezwa na hao watu. Rika shanda rama sikili ya kanda ba. Kuna watu wengi hawasemi kweli na jirani zao. Kuna watu wengi hawasemi kweli na watu walio karibu yao. Hawaambii kweli jirani zao na ndugu zao, kwa sababu unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hakuna kweli ndani yao. Hawezi kusema kitu ambacho hakipo kwako. Hawezi kusema kitu ambacho hakipo kwako. Kwa kile ambacho unasema na watu wako, kama ni uongo, ujue uongo ndio uko ndani yako kuliko kweli. Kama ni kweli, basi kweli hiyo inaishi ndani yako, unatembea na kweli. Sasa lazima useme kweli. Useme kweli kwa watu wanaokuzunguka. Useme kweli kwa watu walio karibu nawe. Useme kweli kwa watu wanaotembea na wewe kila mahali. Sema kweli, sema kweli, sema kweli.